Kulingana na utafiti wa idadi ya watu na afya mwaka 2015-2016, takriban theluthi ya watoto wote chini ya miaka 5 wana udumavu na asilimia 14 wana upungufu wa uzito. Sababu zinazoongoza kuleta utapiamlo huo ni ukosefu wa lishe mchanganyiko kwa kila kaya na usafi wa mazingira na mienendo duni ya lishe. Hali ya upungufu wa damu kwa mama ni shida nyingine kubwa nchini Tanzania, ikiwa ni asilimia 57 ya wanawake wajawazito na asilimia 46 ya mama wanaonyonyesha nao wanaathirika.
Kiteto hapa sisi ndio wazalishaji wakubwa wa vitu ambavyo vinawapa watoto afya njema, ila hapa tunalima mazao, tuna ng'ombe, tunafuga wa kutosha, maziwa yanapatikana kwa wingi. Kiteto kuonekana watoto wanakosa afya au wanapungua uzito ni fedheha kubwa.
Lakini pamoja na kupatikana vyakula hivi vya asili katika huu mji, unakuta bado watoto wetu wanakuwa na utapiamlo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea hasa watoto wetu wanakuwa na utapiamlo, kitu cha kwanza kabisa, wazazi hawana habari na watoto.
Kiteto tunalima, tunafuga, yani kila kitu, hamna njia kivile. Tuna wakulima wanalima, wafugaji wanafuga, hivyo ni wazazi hawazingatii lishe ya watoto.
Akizungumzia ukubwa wa tatizo hili, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara Justina Rai hapa anaeleza.
Huku Tanzania ni nchi ya pili katika Afrika Mashariki, lakini vile vile ni nchi ya pili katika Afrika yenye udumavu. Udumavu ni utapiamlo mbaya sana. Unaweza kukuta mtu mrefu kama mimi ukasema na afya nzuri, lakini pengine una udumavu wa akili. Kwa hiyo tujaribu kuwapa watoto chakula bora. Mojawapo ya kufanya hizi shughuli ni chakula. Namba mbili ni nini? Ni kipato.
Katika kukabiliana na tatizo hili, hapa anaeleza namna atakavyowezesha wananchi wa Kiteto na mkoa wa Manyara kwa ujumla kukabiliana na tatizo la utapiamlo, ambapo kwa Kiteto anaanza na wananchi 400.
Toka hapa ukafuge hivyo vifaranga, angalau familia ipate protini. Mkijisajili basi vifaranga nafikiri tutakuja kupokea siku ya Jumamosi, tutakutana mkiwa wengi, na nyinyi mkaendelea kusambaza taarifa kwa watu wengine, kwa sababu hii ni fursa. Ndugu zangu, kweli elimu ni gharama.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.